Kwa kunijalia kwa kupata msaada wa kupata kibaskeli hichi. Kuna sehemu nyingi ilikuwa sikiweza kutembea na kufika na kuona mambo mengi, lakini nashukuru Mungu sasa hivi ninafika mbali kwa kupata kibaskeli hichi hapo.
Changamoto kubwa ni kitu gani haswa ambacho ilikuwa kinakukabili ili kuweza kufanikiwa ile lengo lako?
Changamoto zipo nyingi sana, maana kama mimi sasa hivi hapa nahitaji mambo mengi, lakini ndio ilikuwa sipati. Pale nasomesha madrasa, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Changamoto nyingi sababu ya kufanya hivi, kuwa na madrasa na kusomesha watoto. Nilikuwa bismillahi nikisoma mimi mwenyewe Qur'ani. Nikisoma nikafika Dar es Salaam kwenda mashindani, nikarudi, nikaenda tena zamu ya pili, nikarudi. Lililonivutia kurudi kule nikawa siwezi tena kutembea kwenda huko sehemu mbali kusoma. Kwa madrasa zilikuwa mbali nami na mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kutembea tena. Nilipokuja nikamwomba Mwenyezi Mungu nikasomesha wangu hapa hapa nao, lakini ndio nao tu, maana sasa hivi nasomesha hapa nyumbani barazani hapo, kukija mvua pale pa kusomesha. Isitoshe nyumbani hamna nafasi ya kukaa, nyumba yote ishakuwa mbovu sasa hivi. Kunapokuja mvua wanafunzi nawasitisha kuja chuoni, maana hamna sehemu ya kukaa. Naomba waje wanisaidie kwanza pa kukaa sie hatunapo, pa pili madrasa wanifanya hata kama chumba kimoja tu, lakini la muhimu kwanza nataka nipate sehemu ya kukaa, maana la kwanza sasa hivi tuna matatizo mengi ndani, nyumba ndogo, pa kukaa hatuna, kwenda kujisaidia choo twatumia cha familia, na sisi tunatembea kwa mikono na mafuta.
Ambao Sada wako watatu ambao wana ulemavu wa viungo. Kwa hiyo leo hii katika kusherehekea shamra shamra za miaka 58 ya Mapinduzi, nimeona kama ofisi ya mkuu wa wilaya tufike katika nyumbani kwa kina Sada tuje tuwaone, na hatimaye kwa leo tumebahatika kupata hiki kigari kimoja, tumempatia Sada, lakini wengine wawili naahidi na wao kuwahangaikia na kuweza kuwapatia vigari hivi kwa ajili ya kurahisishia maisha yao. Lakini chengine nimeona hapa nilipofika kwa kina Sada, Sada ni mwalimu wa madrasa na anasomesha watoto 52, lakini wakati huo huo ni mjasiriamali. Na waomba sana wananchi wengine wenye ulemavu wa viungo ama ulemavu wa aina yoyote waweze kujishughulisha na shughuli ambazo zitaweza kuwapatia kipato. Lakini hata hivyo jirani tu nikakutana na mtoto huyu Omar ambaye na yeye muda wowote aweze awe anachukuliwa. Kwa hiyo kama kutajitokeza yoyote ambaye anaweza kuleta misaada ndani ya wilaya yangu hii ya Micheweni, naomba sana wajitokeze kwa wingi ili na hawa wenzetu ambao wana ulemavu wa aina moja ama aina nyingine waweze na wao kupata misaada hii. Kwa kweli binafsi nimevutiwa jinsi gani nilivyomuona Sada kutokana na hali yake aliyo, wakati huo huo anafundisha watoto. Na waomba sana wadau wote wa maendeleo, kwa wale ambao wataguswa na hichi basi wasisite, tuweze kumsaidia Sada, tumpatie madrasa aweze kuendeleza hii elimu.
Twaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kujali watu wenye mahitaji maalumu na kuwatafuta na kuwaona na kuwasaidia. Kwa hiyo twampongeza sana rais wetu wa Zanzibar.